Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kutokana na kile ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuhusiana na sakata zima la uchawi, huyu kasema yule mchawi, voice note zimesambaa, wanatupiana vijembe vya hapa na pale. Namwongelea Hamisa Mobetto ambaye anatajwa kuhusishwa na voice note ya sauti ambayo inaongea na mganga, ikitaja kuwa yeye ni Hamisa Mobetto na anataka kumroga Diamond Platnumz ili aweze kuolewa naye, and of course kumroga pia mama yake Diamond Platnumz pamoja na dada yake ili waweze kumpenda yeye pamoja na mtoto wake. Mambo yakaenda hapa, mengine yakaenda kule. Wema Sepetu akawa involved baada ya yeye kutoa kijembe kwenda kwa Hamisa Mobetto, kwa nini anataka kumroga Diamond. Mange Kimambi akaingilia kati, akakaa upande wa Hamisa Mobetto, akamtukana sana Wema Sepetu, kutupiana vijembe vya hapa na pale kupitia kurasa zao za Instagram. Yote ya yote yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii this time. So SamMisago ikaona isiwe tabu, tukaingia kitaani kwa ajili ya kupiga story na washikaji na baadhi ya watu, nini comment yao juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Okay. Kwa mtazamo wangu mimi personal, yani tukiongelea swala linaloendelea kwenye vyombo vya habari, I mean Instagram sasa hivi, to me naona kwamba kwanza is not fair. Alafu cha pili, mimi siwezi kusema sio cha kweli au ni cha kweli, kwa sababu we all know Hamisa na Diamond walikuwa kwenye relationship. Hamisa before hajakuwa exposed kama ana date na Diamond, alikuwa rafiki yake, I mean Esma alikuwa rafiki yake Mama Dangote. Kwa hiyo inawezekana vyote vinavyoendelea ni vya kweli. Unaelewa? Kwa hiyo hatuwezi kumshutumu Hamisa kwa nini amefanya, au hatuwezi kumshutumu Diamond kwa nini ametoa hizo klipu za Hamisa sijui kwenda kwa mganga hivyo.
Mi bwana, kwa upande wangu, cha kwanza ningependa labda kutoa kama ushauri. Unajua wale wote ni mastaa, umeona? Alafu unaona kama wanajaribia kitu kinachoitwa kwanza kama biashara, inapokuja masuala ya biashara. Kwa sababu unakuta mtu kama Diamond, mtu kama Hamisa ni watu ambao wana ushawishi mkubwa, ni watu ambao ukiangalia kwenye hata peji zao za Insta wana mashabiki wengi. Hasa unapokuja masuala kama hayo yanayotokea kama sasa hivi yanakuwa kama yanawaangushia vile soko. Hasa ukiangalia kama kwa mfano mambo ya labda mambo ya ushirikina, mambo ya nini, yanakuwa hayaleti taswira nzuri katika jamii.
Kuhusiana na swala la Mobetto na Diamond, kiukweli sina uhakika kama huyo ni Hamisa Mobetto, lakini kama ni yeye, it's not good kwa kweli. Yaani mtoto wa kike kufanya vitu kama hivyo, ukiangalia yeye ni kioo cha jamii, hapana, hamna kitu kama hicho ambacho kinaweza kikawa ni kizuri kwa jamii, kwa sababu mimi naamini kwamba mtu ambaye ni kioo kwa jamii anatakiwa afundishe mambo mazuri. Sasa ukiwa unafanya vitu vya upuuzi, anafeli, anakwama kama hivyo ambavyo amekwama.
Issue sasa hivi inayoendelea kwenye mitandao sio kitu kizuri kwa upande wangu. Ujue issue za kifamilia sio nzuri sana kuziweka public, yani kila mtu anajua kitu gani ambacho kinaendelea katika familia ya mtu fulani. Na mkumbuke mtoto yule anakuwa, lakini pia mkumbuke kuna kizazi ambacho Mondi anacho kwa upande wa pili. Kwa hiyo lazima atakuwa anatengeneza mvunjiko fulani kati ya watoto wale wa upande huku na mtoto wa upande huku.
Kuhusu hii issue niliyoiona juzi ya sijui Hamisa kumroga Diamond, sijui kurogana. Kwa maoni yangu mimi haraka naona kwamba kwanza madhara kwa Hamisa. Hamisa unajua ni balozi, sikumbuki ni kampuni gani, lakini ni balozi wa kampuni fulani kubwa tu. Sasa unapotokea issue kama hizi za uganga uganga, hata kama kuna makampuni mengine alikuwa anataka kumtafuta kwa ajili ya ubalozi, kwa kweli anakuwa ameshapoteza. Sio kitu rahisi kwamba kampuni ifuate mtu ambaye anasemekana na SKENDO za uchawi, sijui kurogana, ni ngumu.
Ni story tu, lakini sidhani kama zina ukweli. Mwenyewe nimeziona, clip zimesambaa siku mbili tatu kuhusu Diamond, Hamisa kumloga Diamond, sijui ampende mwanaye, amnunulie nyumba. Kama story la Hamisa mwenyewe nahisi katakuwa ameumia. Kama tu msichana mwenzangu namshauri achane tu na hayo ni maneno, kama kuna ukweli wowote, kama upo achane na hayo mambo, kama ni za uongo aendelee tu na maisha mengine aweze kwenda.
Mi kwa upande wangu nafikiria mambo ya Hamisa na Diamond ni mambo ya kifamilia zaidi. Kwa hiyo tusingejaribu kuingiza kwenye mitandao kwa sababu wale ni familia. Hamisa na Diamond ni watu ambao wameshazaa mtoto kabisa. Kwa hiyo kwa siku za usoni wanabidi wamhudumie mtoto wao, iwe isiwe, ni lazima wale wakutane na wajadili mambo ya kifamilia.
Alafu kitu cha kumshauri Hamisa kama mwanamke, siwezi kumshauri Hamisa kama eti mimi kwa sababu niko kwenye tasnia ya habari. First, mimi sio fan wa Hamisa kabisa. Alafu cha pili, kwa ushauri tu, Hamisa achane na Diamond. Kwani Diamond ndo mwanaume peke yake duniani? Yani kwa sababu Diamond kwanza kwa sababu ameshamkataa Hamisa. Yani anatumia kila njia ya kumkataa Hamisa, afu Hamisa anashindwa kujiongeza. Kwa hiyo ifike stage Hamisa afanye stuff zake. Mbona msichana mzuri ana stuff zingi?
Kwa Hamisa inakuwa na madhara makubwa. Kwa mfano labda Hamisa sasa hivi labda ni mtu ambaye hajaolewa, si ndio? Amezaa na mtu kama Diamond. Kwa mtu mwingine ambaye anahitaji kumuoa amempenda Hamisa, itakuwa ni shida. Kwa sababu unaona kama hivyo, kwa mfano labda Diamond labda hajataka kumuoa, lakini mtu hata kwa baadaye mtu anaweza labda alikuwa na mapenzi na Hamisa, akaanza kagairisha. Kwa hiyo yani haitamletea taswira nzuri kwa sababu mtu uwezo kwa mtu, mimi siwezi kwenda kuoa mtu ambaye ni mshirikina, umeona? Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Madhara kwake inamshushia heshima. Heshima lazima ishuke. Sababu asilimia kubwa ya watu, hata watu ambao wanajielewa, huwa mawazo yao mengi ni kwenye dini. Sasa mtu ambaye anajua bwana mtu fulani ana dini au labda anaenda kusaidia sehemu afu anajifanya amevaa kiheshima wakati ni shetani.
Alafu tukumbuke hizi ni kumbukumbu ambazo zinahifadhiwa. Ya, kumbukumbu ambazo zinahifadhiwa. Kwa hiyo kesho ni kesho kutwa mtoto yule wa upande kwa Hamisa amekuwa mtu fulani, alafu akaja akafanya mistake. Kama tunavyojua Bongo watu wanatumia mistake kupata ushindi, na siku zote mtu anapotumia mistake ambao au anatumia udhaifu ambao unao kushambulia, lazima wewe lazima ushindwe. Kwa hiyo wanamjengea picha mbaya mbeleni yule mtoto wa upande wa pili.
Kwa upande wa ndugu yetu Chibu Diamond Platnumz, kisanaa sidhani kama ni nzuri sana msanii mkubwa kama yule ambaye dunia tayari inamjua sasa hivi kuwa na skendo ya mambo ya uchawi, sijui binafsi mimi siamini mambo ya uchawi, sijui kama hapo au hamna, siamini. Sasa kwa mtu mkubwa kama yule at least alitakiwa awe amebehave kiasi fulani kwamba asiongelee yani vitu ambavyo vimetokea sasa, inawezekana ni ukweli, inawezekana sio, lakini hakutakiwa kama msanii mkubwa Tanzania aongelee mambo ya kuroga na rogana, sio kitu kizuri kwa kweli.
Ulivyokutana nazo kama mtoto wa kike ulikuwa unajisikiaje? Yani kwamba da, huyu ni mtoto wa kike huyu.
Nimejisikia vibaya.
Kwa nini?
Sababu kama kadhalilika, sababu zile clip zimesambaa, alafu kusema nani Hamisa sasa ana ni nini, ni balozi wa Prima. Sasa kama inakuwa kama ni kashfa, anamtolea sifa mbaya, atashindwa hata kupewa nanilia, kupewa nafasi ni kuwa balozi kwa sehemu nyingine, sababu ashamchafulia jina.
Unahisi zinaweza zikawa zina madhara gani kwake?
Sasa kwa zina madhara mengi. Sababu gani? Cha kwanza, kwa mfano kama ila kabla kuwa balozi, hawezi tena, watu wengine wanaweza kumfikiria vibaya, kusema huenda kama huko kwenye ubalozi na kaenda katumia uganga mpaka kwenye ubalozi, wanaweza kasababisha akakosa hata dili zingine za town.
Kwa mimi kwa upande wangu nafikiri mitandao kidogo ingeacha kuingilia maisha ya Hamisa na Diamond. Hata kama kuna tofauti zozote ni wao kama wao, kwa sababu sio mara ya kwanza kugombana kwa maskendo makubwa makubwa, lakini hii nayo imeonekana kuwa kubwa zaidi. Lakini nafikiri ni familia, tungejaribu kuwaacha wao kama wao wasolve tofauti zao kuliko kuanza kuingia timu hii timu hii kupambana kwa ajili la jambo la familia. Sio kitu kizuri kabisa.
Kwa hii hapa kitu ambacho kimetokea na kinacho trend sasa hivi, unahisi kinaweza kina madhara gani kwa Hamisa?
Kwanza anapoteza vitu vingi vya msingi. Yani anapoteza trust kwa watu. Yani hata kama unajua wanaume ni watu wa tofauti sana. Leo inawezekana Hamisa anaweza kwamba inaonekana amedate na Diamond, Hamisa anamng'ang'ania Diamond na nini na nini, lakini kumbe kuna mwanaume nyuma ana hela, ni mzuri, ni mstaarabu, anampenda Hamisa na pengine dream yake ni kudate na Hamisa. Lakini kutokana na hizi issues zinazoendelea, yani kwamba Hamisa sijui mchawi, sijui anaroga, sijui ni mwanaume gani ataweza kumwamini? Yani hata kama unajua the thing ambacho tunashindwa kuelewa, sio binadamu wote tu, yani binadamu tu, yani kuna vitu ambavyo vinaweza vikakushawishi mtu ukaelewa kwamba lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Yani kwa hiyo mwanaume tena kuanzisha mahusiano na Hamisa ni kitu kitakuwa kitu kigumu sana.
Kwa upande wa Diamond yeye hana madhara sana kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anatendewa, lakini pia yeye mwenyewe anamharibia image kubwa. Unajua amekuwa ni mtu wa skendo sana Diamond, umeona? Japokuwa watu wanasema kama ni kama rumors kama ni nini, lakini ni kitu ambacho naye kinamharibia labda mashabiki fulani. Unakuta kuna watu wengine walikuwa wanampenda sana Mondi, lakini unaona kila siku mtu labda anakuwa na maskendo na kama maskendo anakuwa kidogo anakuwa anapunguza ule upenzi wao. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Ushawahi kwenda kwa mganga, yani umroge mpenzi wako akupende nini?
Hell to the big no.
Why so why?
Kama ipo ipo. Yaani unaweza ukafanya usifanye, lakini kama Mungu alikupangia kitu, hamna mtu ambaye anaweza akakivuruga hata robo yani.
Pia Kitendo chake cha kuendelea kudhalilisha wanawake hivi, naweza nikasema ni swala la elimu. Jua wasanii wetu wa Kiafrika wengi elimu ya, yani kuna kitu fulani kimwakalia kushoto kuhusu swala la elimu. Jua unapokuwa msanii kuna vitu hutakiwi kuviongea kabisa ni kwenye jamii. Tukienda tukichukulia mfano swala la Marekani. Kumbuka skendo ya Chris Brown kumpiga Rihanna. Ile skendo mpaka leo inamuumiza Chris Brown. Chris Brown Marekani kiukweli hana mashabiki wengi. Mashabiki wake tuko huko Afrika sijui na mataifa mengine, lakini Marekani Chris Brown hana mashabiki. Ni kutokana na skendo yake kumpiga mwanamke, ni kumdhalilisha. Kwa hiyo jamaa kwa kiasi fulani inaweza kama imemuaffect. Sasa sitaki kuamini kama wanawake ambao ni mashabiki wake wakubwa wakiona mwanamke mwenzao amedhalilishwa vile, tayari anapokuwa anapunguza credit.
Hamisa kwa sasa hivi ningemshauri anyamaze, afanye tu mambo yake mengine, kama ni biashara zake, kama ni matangazo ya duka, aweze kufanya tu vizuri kazi zake kuliko kuendelea kubishana. Lakini kwa sababu mimi naamini kunyamaza ndio jibu zuri zaidi. Kunyamaza ndio jibu zuri zaidi. Yaani kwa hiyo wenyewe Waswahili wa kale wanasema kukaa kimya ni dhahabu. Kwa hiyo Hamisa angeendelea kukaa kimya, asijibu, asishindane na watu, kwa sababu huwezi kushindana na binadamu. Huwezi kushindana na binadamu ambaye ameumbwa kwa namna hiyo. Yaani lazima aseme. Yaani hawezi kushindana na binadamu. Hata wewe mtangazaji huwezi kushindana na walimwengu.
Cha pili atapoteza vitu vya msingi, yani kama deals sijui nini. Sasa kama mwanamke mwenyewe mchawi sijui nini, si mwisho siku ataturoga na sisi, unajua. Kwa hiyo ni kila mtu atakuwa anaongea vitu ambavyo vya kwake vya ajabu ajabu ambavyo havina maana. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi anapoteza vitu vingi na vya msingi kuliko hata hivyo ambavyo anamng'ang'ania Diamond.
So ukikutana na Hamisa this time, nini unaweza mshauri?
Mimi ninachomshauri kwa sasa hivi, ameshatoboa, ameshajitengenezea jina, ana biashara yake, afocus kwenye biashara, alee familia basi.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.